Hello everyone, habari za asubuhi, karibuni kwenye Market Highlights leo tarehe 28 Julai, Jumanne. Kwenye hii highlight tutaangalia kitu ambacho kimetokea siku ya jana baada ya market ku open, baadhi ya trade ambazo tuliona opportunity jana na market imefanya nini toka jana na during Sydney pamoja na Tokyo session. Okay. So tunaanza na hizi pair ambazo zipo upande wa juu ambapo ya kwanza ni New Zealand CAD. Jana when the market is open mapema kabisa saa 1 tuliona hii market iko hapa baada ya kubreak kwenda 50% kurudi kutap our demand ikaweza kumove kwenye hii range ya 1.82 mpaka 1.85. Tukaona ilienda mpaka above 0.71 hapa, so ilivyorudi kwenye demand ikaweza kuviolate, na hii hapa ilikuwa na risk ya pips 15. Hii trade wakati narudi tulikuwa bado hatuja break even, kwa hiyo ikawa imetutoa, ilikuwa imesha move kama pips 20, kwa hiyo tulikuwa hatuja break even, na hii trade ikaja ikawa imetutoa kwa stop loss ya pips 15. Hii tuliichukua mapema kabisa jana, kama unakumbuka wakati nafanya hii highlight ya jana. Kwa hiyo this is already invalid now. We'll be looking kuangalia update. So nini ambacho kinatokea ni kwamba tunaona tulikuwa tuna market shift ambayo hii price kwenye 4 hour ilikuwa haija break vizuri, lakini kwenye 1 hour tunaona hapa, so the price comes up, kusell bado it was the cheapest kwa sababu you can see this movement ilikuwa from this. Kwa in order for us to sell baada ya hiyo we had to wait for the price at least to come above equilibrium, ambao ukiangalia hii movement iliyoanzia hapa mpaka hapa, okay, at least price it was supposed to be to come above this area hapa kabla haija retest, lakini ikaishia kwenye 0.4 kama ambavyo tunaona, ika create the equal highs kama ambavyo tunaona hapa, and then kulikuwa hakuna bulls wa kutosha kuweza kuipeleka price above, as a result ikawa imetutoa. So New Zealand CAD itarudi huku chini ambayo the same pamoja na pair nyingine ambazo zipo kwenye downtrend. Then tuna USD CAD ambayo hii USD CAD it was ranging around this area, na sisi tukawa tunasubiri either price ije kwenye demand huku chini au ikiweza ku break this ranging tutapata kwamba the latest higher low ni hii hapa, the latest high baada ya kuwa taken out imetupa break of structure, ambayo break of structure huwa ina indicate kuendelea kwa nini, kuendelea kwa trend. Kwa hiyo baada ya hapo ina maana hii demand idea ya price kuja kwenye demand na manual entry kwenye hii range ya 1.40 mpaka 1.45 tayari ni invalid kwa sasa hivi. Then sasa hivi tunaangalia price between range ya 1.41 mpaka range ya 1.42. Kwa this week tukimeasure from range hii ya 1.42 mpaka 1.41 hapa, equilibrium ya hii range tunaona ni around this area ambapo ndo pana equilibrium. Kwa hiyo tutasubiri price iweze kwenda to expensive price iweze kuja kuretest hapa au kwenye demand ambayo itakuwa around this area, kuona kama tunaweza tukajoin opportunity ya kubuy kwenye hii movement ya USD CAD kwenda juu. Baada ya hapo tuna CAD JPY upande wa kubuy, so we've been monitoring around this area. Price hapa ikiweza kufikia kwenye equilibrium kabisa, na hii imefanya movement ambayo break of the structure ilitokea hapa kwenye one hour kama ambavyo tunaona hapa ndo palikuwa pana break of structure. Kwa hiyo hii swing movement ilianzia huku chini, okay, ambayo ime move all the way mpaka hapa juu. Recent price ndo imekuja imetap 50%. So if the price will come to find the Fibonacci retracement of this whole swing, it means kwamba tunategemea kuiona hii price at least ikitap the Fib based demand hapa. Hii tunaita a Fib based demand. Fibonacci based demand. Kwa hiyo kama itaweza kuviolate this major kwa sababu 50% imesha tap, Kwa hiyo tungepata a very nice bullish price action around this area, tungesema we are going up, but as you can see hakuna any kind of bullish confirmation here. Kwa sasa hivi kama price inaingia kwenye hii major zone, a first place ambayo tutai consider for us to engage in the market kwa upande wa hii CAD JPY ni around this area. So ukiweza kuangalia hapa, okay, this fib based demand iko aligned na hii 50% ya hii range ya 115 mpaka 116. Kwa there is a various confluences around this area ambao now we are monitoring this week kuona kama price itakuja hapo, then it will be a good opportunity for us to take based on fib, I mean demand based on Fibonacci around this area. Then tuna Euro JPY ambao na yenyewe have been looking for kwa eyes ya kuweza kubuy. So the price goes above equilibrium, came tap to demand, create a pin bar, market move almost 50% of this movement, and then this act as a barrier and create a equal lows, a very strong pin bar rejection from bears. As a result, price came back down and stop us out on break even. So this demand has been violated yet kwa sababu this is a hourly, kwa hiyo hourly kuja ku close below, this is already violation. So we'll be monitoring kuona kitu gani ambacho kimetokea hapa, lakini inakuwaga ni bad indicator au ni ishara mbaya price ikishaanza kutengeneza equal highs, equal lows. It means kwamba these buys that entered here has not been very strong enough kuweza ku break this barrier above. So most of the time hii inakuwaga kwenye textbook knowledge huwa wanaziita double top au double bottom. So whatever a market try to change a trend, hizi ndo pattern ambazo huwa ina create kabla haijabadilisha trend. Kwa hiyo after getting these two equal highs and barrier for buyers, it's not a place ambayo we considering taking a trade, at least mpaka hizi zije kuwa taken out and then we can consider take trade in another. Then tuna USD CHF ambayo this is played very well for Fibonacci based demand. Tuliangalia jana, okay. Tuliona retracement ilivyokuja, ilikuja all the way to Fib based demand kama ambavyo tunaimonitor ile CAD JPY, okay. So ikaja kwenye hii demand ya Fibonacci, okay, ika print the first candlestick harami, it was not strong, then ikaja ika print this bullish engulfing around that area. So to be honest, I was not interested kwenye kubuy hii hapa kwa sababu hapa iko print price action, price action ikaja kuprint kwenye minor zone ambapo tulipata hii a bullish pin bar, a bullish engulfing ikiwa ina pin upande wa chini, which is one of the very strongest price confirmation. You can just wait. Again, rules za kutrade hii, you wait for 40% or 50%. I think kwa hii hapa 40% it was just okay kama ambavyo tunaona hapa. Stop loss ikawa few pips below huku ambayo ilikuwa ni pips 10 and target to the next level ambayo ilikuwa ni pips 51, 1:5, a very good trade ambapo tunaona hii high sasa imeshakuwa taken out from this low. Tumepata a break of structure ikisignify indication, ikiindicate continuation. Tumepata break of the structure upande wa juu, kwa price will continue going up, lakini this if we took this trade. So I hope if someone was monitoring it, ndo maana huwa tuna share hii market highlight. Mimi naweza ni call a trades and then wewe ukaona na uka make a trade and that it is. Kwa hiyo hizi idea nazo share, mimi naweza nisiingie kwenye trade based on how my confirmation is, but kwa sababu tunasoma the same calls na nyinyi na tayari nimeshaelekeza haya mambo, so you can just execute on your own. Hiyo ndo maana ya kuwa independent trader, okay. Kwa hiyo USD CHF, a very good 1:5 trades, so risk 10 pips, rewards 51 pips. Nafikiri kutoka jana tutakuwa umeshafikia mahali. Then tuna USD JPY ambayo jana when it was around this area tulikuwa tuna wait iweze kuja kwenye manual end kwa sababu tayari imeshatoka kwa 164 major zone, lakini that didn't happen. As you can see, it didn't come to the manual entry. Still bado I'm very positive kwamba the price it has to come to the sub, this is a demand, yeah.
It has to come to the demand before going up. Kwa hiyo we'll keep monitoring it, USD JPY. Then tuangalie kwa pair ambazo zipo kwenye upande wa downtrend. So tuna hii Euro New Zealand ambayo ni trade kutoka last week. This is a latest high. Tuliingia baada ya hii bears kuinitiate supply ambayo so far hawa supply ambao walikuwa initiated here wameshakuwa taken out. Okay, wameshakuwa taken out. So tunavyoweka stop loss waga tunaipa price enough time to break. Mfano tungeweka above this, ina maana sasa hivi tungekuwa stopped out. Kwa hiyo kama hawa bears, hii tuna liquidity pool ambayo iko hapa, hii high wick rejection, hii ni liquidity pool ikionyesha a lot of sellers, okay? Ndio maana the way we put our stop losses tuliconsider pia liquidity pool in case price ikaja kutry kugusa tena hizi liquidity pools, ambapo hapa sales ziliingia nyingi, tunaona high wick rejection ambao na yenyewe huwa tunaiprice kwenye discount and then 50% above, hii ndio inakuwa expensive liquidity pool ambayo of course wale latest sellers kabisa wakitaka kuingia wataingia kwenye hii region. Let me rename it. Tunaita premium. Hii ni premium liquidity pool. Liquidity pool. Okay, so our stop loss was few pips above premium liquidity pool hapa above, kwamba in case hawa bulls wakaipush the price all the way huku juu, wakaja kujaribu tena ile eneo ambalo lina liquidity pool, basi bears waweze kuingia. Na tunaweza kuona masaa 4 yaliyopita, licha ya kwamba kulikuwa kuna strong bullish, then bears wakajaribu tena wakapata rejection, wakapush price bulls above, then bears kwenye saa hii saa 2 tunaona tena bears wakijaribu kupush the price down, lakini hapa tulikuwa tunategemea bears waingie kwa power kubwa, kama unavyoona a very nice momentum ya bears kutoka kwenye hii liquidity pool masaa 2, okay, lakini hicho kitu hatuoni kikitokea. Kwa hiyo kama that things haita happen, bears watashindwa ku hold this liquidity pool region very nice, bas tutaona price ikiweza ku break liquidity pool and then liquidity pool turn, kama ilikuwa ni liquidity pool ya bears, it turned to be liquidity pool ya buyers. Kwa hiyo around this area itakuwa pia a region ya kuweza kubuy, and we didn't break even this trade as I explained yesterday, kwa sababu tulikuwa tunaenda weekend, okay, licha ya price ku move more than 60 pips, na sisi tulikuwa tunahitaji kuja ku fill the market range kulingana na structure ambayo tuko nayo kwenye 4 hour. Okay, so kwenye 4 hour tupo kwenye a very nice downtrend. As we can see, the price, it has come to this minor zone and we expected baada ya hii movement itakayotokea hapa tuweze kwenda all the way down. And of course maybe price will try to fill this void around this area kwa sababu there is another concept around this area ambayo nafikiri price ilikuja kutry, lakini inaweza ikaja ikafika huku mpaka kwenye supply and then ndo ikaanza kushuka. Kwa kama itashikia around this price level huku pia, it will be a very good idea for us kwa sababu we'll get even the more reward going downside. Lakini let's see what is happening. Let's not hope, let's see what is happening here. Price inajaribu kutuambia kitu gani and then we'll act accordingly. Then tuna GBP AUD, one of the most disappointing trade. Nafikiri ukishakuwa as a trader, this is one of the most disappointing one kwa sababu you waited for the nice price action, engulfing printed 50%, executed trade, trade inaenda mpaka 95% of a target, then all of a sudden liquidity inaingia and then price inakurudisha, inakuja na kutoa kwa break even. You just miss a very few pips. Okay, so this is among of a very very disappointing trade. Haijalishi unaweza ukawa ni pro au umeshakuwa na experience kiasi gani, whatever this is happening, it always disappointing. Okay, so yeah, hii ilikuwa inatakiwa tupate nafikiri 80 plus pips, so imekuja imetutoa kwa break even ya 10 pips and Yeah, shit happens and this is one of them. When you come to measure this move, unaona sasa price imeweza kufika mpaka kwenye supply, but whatever, some kind of a very disappointing trade like this happen, waga si naiacha kwanza around this region, nisi engage nayo anymore, okay, for psychological reasons. So probably itakuja kwenye hii fib based supply around here and then ianze kushuka, lakini according to whatever happens, for my psychological, I don't want to engage na trade ya namna hiyo. Lakini kama we haukuingia and as you can see here, it comes to from this swing to this low, prices come to this supply based on Fibonacci, then we call supply. Okay, it come to the supply. So if you want, kama utakutana na any kind of a bearish price action confirmation, then you can just go with it. But for me, I'll just keep it out and put it down here. Then tuna GBP CAD, ambayo this one pia ipo kwenye downtrends. Break of the structure happened here from this swing kutoka kwenye hii highest mpaka kwenye hii lowest hapa. The price come tap 50%, create engulfing and then bullish. But again, this bullish created exact at a major zone ambayo ingeact kama support au supply, I mean demand. We didn't call a trade, but again the engulfing printed. I was monitoring this trade yesterday and then the market didn't come to 50% or 40% ya hii engulfing. Kwa hiyo there was no a trade, but it play as it is kwenye structure yake ambayo ni nini? Ni downtrend as we can see. Then tuna Euro AUD. Nafikiri a lot has happened to the Australian dollar since hii nafikiri ilikuwa ni highlight ya Ijumaa last week ambao tuliona kwamba price ili create last lower lower, ikafanya change of character kwenye hapa demand, tukasema price itaendelea kuja juu mpaka kwenye supply, ika violate hii demand, then imekuja kutap kwenye last lower lower again, create a equal lows and then bullish ndo ameanza kupush the price all the way above. So latest new high high ilikuwa ni hii hapa ambapo we expecting the price to come and break it, go to the supply kwa sababu the trend bado ni downtrend. After tapping this supply, okay, then it can be a good opportunity ya kufanyaje, ya kusell. Kwa hiyo this is how the price sometimes can playing around, kwa sababu unasema the price, it has to come to the supply and then goes down. Why it's making all of this unnecessary movement? Hiyo ndo patience in the market where it comes. Then tuna Euro CAD ambayo hii tulitake a trade. So the same scenario happened to nafikiri GBP AUD, okay? We enter the trades, it miss us for few pips, come to take out on break even. So hicho ni kitu pia ambacho kilitokea kwenye Euro CAD. The same supply where we entered ambapo ilikuwa ni hii hapa, okay? We entered baada ya engulfing 50% retracement, market ikaja all the way, missed trade by few pips and then come back, stop us on break even. Ingawa hii tulikuwa tayari tumesha protect 50% of target ambayo ilikuwa tayari isha move. Kwa licha ya kuja tena kwenye supply, I was not interested kwa sababu tayari psychologically there is a disappointment from this trade. Lakini as you can see, printed a very nice engulfing, I mean momentum bearish candlestick after this pin bar, after this pin rejection, come to the 50%, and then we can see the nice good movement, it's coming down, but we are not in this trade and I was not interested based na hichi kitu ambacho kilikuwa kimetokea huku nyuma. Kwa some patterns keep repeating itself and you have to understand that market. Lakini pia jana nilielekeza kwamba hii ni wiki ya mwisho ya mwezi, kwa hiyo tuta expect a lot of uncertainty in the market. Then kwa Euro USD, as you can see, this was the latest swing low. So jana price ilivyokuwa hapa tukasema there is a probability market ikaja kwenye hii fib based supply kutoka kwenye hii highest mpaka hii lowest. So this was a supply. As you can see, the price didn't tap supply as well. Very nice. Just at the manual entry area here. Kwenye 1 hour kulikuwa hakuna any kind of confirmations, just a weak rejection upande wa juu, then Candlestick iliyofuata ikawa ina engulfing 50% retracement hapa, and then tukaona hizi sells zikiwa zinaendelea kwenda chini. It's not a very good area ambayo I could take a trade, but price action play that is supposed to play, and then we can see market inaenda chini. Then tuna GBP USD ambayo hii nayo according from this high to this lowest, tulikuwa tuna intraday supply hapa kutoka kwenye major zone ya 1.34 mpaka 33. Price ya kuweza kumanage kufika wala kwenye manual entry kuweza kumanage kufika, imekuja chini, tumepata break of structure, tumepata break of structure, okay, and then continuation of the price going down. So it break the minor zone, came to retest, na sasa hivi tunaona bears wanaenda, lakini we can't sell here because we are selling at a very cheapest price. Hicho ni kitu ambacho we don't want to engage in the market. Kuna watu wana trade breakout, ime break, imekuja kuretest their trading, lakini kwetu sisi that is not a style. Of course ikishaingia kwenye range nyingine tunasubiri at least price iweze kuretest tena to the expensive price before joining the movement. Kwa hiyo hii haijawa the case kwenye GBP USD, and kwenye hii movement hapa juu, as we can see, the price haijaweza kuja hata kwenye hii supply ya Fibonacci retracement kwa siku ya jana. Then tuna GBP JPY ambayo if you remembered, tulikuwa tunaangalia for the eyes ya kuweza kubuy around this region kwa sababu ilikuwa ipo kwenye uptrend, lakini nikasema hii imeweza kuwa tested a lot of time. Possibility ya market kumove kuanzia hapa I don't recommend. So kama you want to engage in a buys, at least price it has to go to 219 retest and then we can buy. As a result, jana tunaona price break, come to retest and then create engulfing and then the price is going down, ambapo hiyo sasa hivi imeshatupatia another picture in the market baada ya kutake out hizi lows, na we expecting it to continue going down. Then pair nyingine tuna GBP New Zealand dollar ambayo hii ipo kwenye downtrend. As we can see, the good trade happened here at a supply, market comes, it was on the break even. Yesterday when the market came, it shoot all the way up, stopped out on break even again. Okay, stop out on break even, and then today tunaona pia price baada ya jana ilifungua hapa na gap, leo pia imefungua na gap. Tunaona imekuja kutest hii pin bar tena. Okay, so as I said, whatever something of break even happen from the disappointment of that trade, I'm not engaging on it for a while mpaka nije kupata setup nyingine. So this is also the case kwenye upande wa GBP New Zealand. And then tuna hii New Zealand CAD ambayo ya we was trading for the buying hapa ambayo ilishatutoa. Then tuna New Zealand USD ambayo hii tulikuwa tunaisubiri kwenye supply kwa siku ya Ijumaa. Market ilivyo open ikaja kwenye major zone, ikarudi kwenye supply, ikaja ika try tena major zone. So hapa kuna hii high, the price tried several times to break, ikashindwa, ikashindwa. Jana pia tunaona ika. So for me, kukiwa kuna multiple rejection kama hivi, it means the liquidity zinakuwa zime lie au zime rest above here. Okay, the liquidity zinakuwa zimejaa upande huu wa juu. Kwa kutake a sell here, there is a probability ikaja tu wiki moja pap ikachukua hizo liquidity ikarudi. So those type of trade huwa sipendi kuengage nazo. Kwa jana nilikuwa naiangalia pia, though it played very nice going downward. Okay, it's very okay to miss a trade. Then kwa wale watu wa gold, nilisema si engage kwa sababu ipo kwenye ascending triangle, lakini kwa mtu mbishi mbishi, kulingana na vitu ambavyo amevifanya, tunaona ilikuwa kwenye minor zone, print engulfing, came to retest, another very nice bearish hapa ambayo ilikuwa imeform, of course a few pips from the rejection ya previous rejection, nafikiri ilikuwa ni hapa. Then someone could just trade from the minor zone To major zone hapa ambapo pana pips kama 900 hivi. Trading na 1 ratio 6, a very nice one kwa upande wa gold kwa siku ya jana, but me, I'm not comfortable that much trading gold and stuff. So AUD USD ipo kwenye consolidation, so a lot of things is happening, but it's just consolidating. As you can see, it's ranging between high and high and low. Kwa maybe ikishakuwa ime break hapa ambapo tulikuwa tunasubiri last week iweze ku break, lakini pia haiku break. Kwa bado it's ranging hapo, nimeiweka huko chini pamoja na hii GBP AUD nafikiri ambayo imeleta hiyo disappointment na kututoa kwa break even kwa siku ya jana. Kwa hiyo nafikiri we only have a Euro New Zealand trade ambayo we are still holding, kuona kama hii premium liquidity pool ita hold tight kwa trade zetu za kushuka, and then we can see what we can do going forward. Kwa hiyo ni highlight ya leo, unaweza ukaitumia hiyo highlight pia kuweza ku engage na wewe kuona kwenye trade zako ambazo unazihold au utazifanya leo zimeenda upande gani. So hii highlight huwaga inakuja mapema kabla ya London session. As I said, London session pamoja na New York session ndo zinakuwa zina movement kubwa, ambapo London session inaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 1 jioni, and then kunakuwa kuna London overlap na New York ambayo inaanza saa 9 mpaka saa 1 jioni. So during time you can get a plenty of opportunity kwenye trade hizo, kama hujui hizo overlap na, I mean, hizo session overlap pamoja na market hours, unaweza ukaangalia lesson ambazo ziko hapo hapo YouTube tumeupload jana pamoja na Jumamosi, na unaweza ukaongeza zaidi insight zako. So niwatakie siku njema na a productive one. All the best.